Okay, mambo vipi guys, my name is Shedi Classic for more the DJ. Tukutane tena darasani, na darasa letu linalenga kutufundisha tricks mbalimbali zinazohusu muziki, na miongoni mwa vitu ambavyo mimi nataka nikwambie wewe unaofuatilia hii channel ni kwamba haupotezi muda, bali unajifunza vitu vingi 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 mno vinavyohusu industry ya muziki, hususan katika hii program ya FL Studio pamoja na Cubase. Yeah. Kwa nini ninatengeneza tutorial za FL Studio na Cubase? Kwa sababu kwenye comment kule WhatsApp watu wameposti ni kwamba wanahitaji kufahamu pia matumizi ya program zingine kama Logic na pia Studio One na kadhalika, Adobe Audition na vitu kama hivyo. Sasa kitu muhimu ambacho mimi nataka nikwambie ni kwamba nimestick sana kwenye Cubase pamoja na FL Studio kwa sababu cha kwanza moja, nina uhuru nazo hizi program katika ufanyaji wa kazi kuliko program zingine. Kwa hiyo na wewe napenda kukushauri ni kwamba tulia kwenye programu ambayo una uhuru nayo, kila kitu unaweza kufanya katika kwa uhuru na ubora mzuri. Kwa sababu ubora unatoka kwenye ufahamu wako, ubora unatoka kwenye kazi yako, namna ambavyo unafanya kazi, akili yako namna ambavyo inajisimamia katika utayarishaji wa hicho kitu ambacho unakwenda kukifanya. Kwa hiyo usiclaim kwamba kama ukiwa na Logic au ukiwa na Studio One basi unaweza ukapata kazi tofauti na ukiwa na Cubase au ukiwa na program nyingine. Hapana, unaweza ukapata kazi ile ile. Kwa hiyo tumestiki sana kwenye Cubase pamoja na FL Studio kwa sababu ndo program ambazo sisi tunazitumia zaidi kuliko program zingine. Ukizingatia sisi tuna kompyuta za Windows. Kompyuta za Windows kiasi fulani hizi program FL Studio pamoja na Cubase zinakuwa na uhuru nazo katika kufanya kazi. Lakini Logic ni programu ambayo unaweza ukaitumia vizuri sana kama ukiwa na kompyuta za Mac. Kwa hiyo mimi natumia Windows. Kwa hiyo twende pamoja darasani. Yep, sasa nini leo nimekuletea? Leo nimekuletea jinsi unaweza kutengeneza percussion kwa uhuru kubwa zaidi, lakini pia kutengeneza kodi zitakazosimama kwenye muhimili mzuri wa percussion. Kitu kingine cha muhimu zaidi ni kwamba muziki unaandaliwa na vitu vingi zaidi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaandaa muziki basi percussion ni kitu muhimu sana ambacho kinaandaa muziki. Kwa nini nasema hivyo? Tuwe pamoja tuone. Ni kwamba baada ya hapo, ili nifungue hii loops hii, nilianza kidogo kabla ya tutorial. Okay. Sasa ili uweze kutengeneza kodi nzuri, yani ili uweze kupanga kodi nzuri, kitu cha kwanza kabisa muhimu ni kuandaa kodi kwenye ufahamu wako kabla hujaziwakilisha kwenye program, kwa sababu kama utawakilisha kwenye program kodi kabla ya kuandaa idea, basi moja kwa moja unaweza kutengeneza kodi ambazo sio za huo mziki. Unaweza kujikuta ni kwamba umetengeneza zuku alafu kodi zako ukaja kuzipiga za rumba. Matokeo yake hapo hayata change sana, lakini matokeo yatakayokuja hapo mziki utakuwa una ladha ambayo sio nzuri sana hivi. Kwa kimtindo ni kama tengeneza percussion kutokana na kodi ambazo zinaimba kichwani mwako, lakini pia tengeneza percussion kutokana na idea ambayo umeipata kupitia muziki wako. Sasa twende pamoja tutengeneze kodi kutokana na hii percussion hapo. Kitu kidogo tu ambacho leo mimi nataka nikuelekeze, na nitachukua dakika nyingi sana kukuelekeza hichi kitu kidogo ambacho ninapanga leo tuweze kujifunza nacho, na nitatumia F4 key kwa ajili ya kuhakikisha na wewe huko ulipo unaweza kufanya kitu. Huwa napenda sana kuichezea hii hapa peda kwa sababu kuna kitu hapo huwa nakipata. Yes, F4 key yetu. Okay, basi twende pamoja tukapange kodi yetu. Okay.
Hapo. Yes, tunatengeneza rhythm ya kwanza ambayo rhythm hii poteza muda kuitengeneza kutokana na kitu ambacho kinaimba kichwani. Kwa hiyo tafuta mpaka uhakikishe kile kitu kinachoimba kichwani kinaenda. So, yes. Naona matokeo nimeshayapata, matokeo ambayo niliyataka nimekwishayapata. Sasa hapa kwa mbele, kwa mbele. Haya ndio matokeo ambayo mimi niliyatarajia ya kodi yangu. Yaani hapa nimekwisha maliza chords, sasa naweza kupiga vitu vingine. Sasa kabla sijahamisha huko, okay, yeah man, mpaka hapo nakuwa nimepata matokeo ninayotaka. Copy namna hiyo. Yes, baada ya kucopy namna hiyo, punguza kidogo velocity ili niweze kupata sound ninayoitaka, utulivu. Play kodi yangu pamoja na percussion nisikie inavyo sound. Amen. Hivyo kodi yangu ina sound namna hiyo. Sasa bila shaka unaweza ukaona namna gani kodi ambavyo ina sound. Sasa na duplicate hii channel yangu ya nini, kisha huku fanya makeke ili nitengeneze kodi zangu ili niweze kutengeneza kodi zangu, ili niweze kutengeneza kodi zangu. Sasa hizi kodi pia nataka zisikike, ila zisikike chini sana, kwa nitapunguza velocity hapo. Yeah, safi. Mzigo unaona na sound. Yeah, mzigo na sound. Chini juu. Kisha nashusha na hapa chini SG. Chini ya huko. Hapo sasa maana yake ni kwamba tumetengeneza percussion ambazo kwanza cha kwanza zimesound, tumetengeneza percussion lakini pia tumetengeneza rhythm chords ambayo ina sound sawa sawa. Kama utatengeneza rhythm chord ika sound tofauti na percussion, ladha ya huo mziki haitakuwepo. Lakini kama ukitengeneza rhythm chord ika sound sawa sawa na mziki unavyo sound, basi ladha lazima ifanyeje, ipatikane. Ya, hapo sasa unaweza ukaamua kufanya kitu chochote, kwa sababu bwana mziki una mambo mengi sana. Yaani mziki una mambo mengi sana. Na mimi nashauri sana wewe mtayarishaji wa mziki unaotayarisha mziki mahali popote nchini. Okay? Hakikisha usiclaim kitu chochote, usikalili kitu chochote kinachohusu muziki katika utayarishaji wako. Hakikisha unatayarisha mziki katika mfumo ambao utakuwa sawa sawa. Mfano, tunaona producer wengi wanafanya vizuri sana sana na sana na sana. Lakini sababu kubwa ambayo inawafanya waendelee kufanya vizuri ni kwamba walianza kuwakilisha Walianza kupata akili na wazo katika mziki. Yaani mziki walianza kupata wazo kutoka kichwani mwake, na baada ya kulipata wazo akaliwakilisha lile wazo kwenye program, kwa sababu program yenyewe kazi yake ni kupokea wazo kutoka kwako. Una wazo gani kuhusu muziki katika wakati ambao umefungua program yako? Umefungua FL Studio. Sasa una wazo gani ambalo unaamini katika hilo wazo lako litaleta matokeo chanya kwenye programu yako? Basi moja kwa moja programu yenyewe itapokea wazo lako na kulifanyia kazi kwa uhakika na uweledi mzuri mno. Na ukihitaji kuwa miongoni mwa watengenezaji wa muziki bora zaidi, basi hakikisha programu yako unaitumia ipasavyo, kwa sababu muziki wenyewe una nyanja tofauti tofauti ambazo hizo zote ukizifanyia kazi zitakupa matokeo ya kufanana. Na matokeo yenyewe ni matokeo gani? Matokeo ambayo programu yako itakupa ni vile ambavyo unaweza ukatengeneza touch nzuri kwenye muziki wako. Kitu kingine, producer hakikisha una saini. Hakikisha producer una saini ambayo hiyo saini itakutambulisha wewe, tofauti yako wewe na mtu mwingine. Hiyo saini itakutambulisha wewe, tofauti yako wewe na Estukizi. Hiyo saini itakutofautisha wewe na Raiza. Hiyo saini itakutofautisha wewe na producer yoyote yule anayofanya vizuri. Yes, saini yako kivipi? Ukisikiza touch za Mr. T haziwezi kufanana hata kidogo na Mani Water, hata kama wakifanya mziki mmoja. Ukitaka kujua hilo, nita improve hicho kitu. Studio nitaweka producer wawili, ambao producer hao wawili watafanya beats la muimbaji mmoja. Okay? Na wote kila mmoja atafanya kwa muda wake. Alafu matokeo tunaotaka tuyapate, ile nyimbo muimbaji aimbe, na tutairekodi hiyo nyimbo katika beats kutoka kwa producer wawili tofauti. Alafu uone nazungumzia touch, nazungumzia nini. Maana yake producer unatakiwa uwe na saini yako, ambayo saini hiyo itasababisha mtu akisikiza beat anajua hii beat ni touch za mtu fulani, hii beat ni touch za producer fulani, hii beat ni touch za producer labda Mocco Genius, labda nani. Kwa maana hiyo sasa, ukiweza kuwa una touch yako, ile touch yako haimaanishi kuwa ni aina ya udhaifu wako, kwamba producer yule ana beat za aina fulani tu, au producer yule anapiga mziki wa aina fulani. Hapana. Ile itakupa wewe nafasi kubwa ya kuisimamia ile touch yako, yani kusimamia ule utambulisho wako. Na ule utambulisho wako, kuna msanii atakuja, okay, atasema nahitaji unipigie biti, okay, kama la msanii fulani. Na kuna ngoma utatengeneza zitahit sana. Zile ngoma zikihiti zitaenda katika sehemu tofauti tofauti na zitakutana na watu tofauti tofauti. Katika wale watu ambao ngoma yako uliotengeneza inaenda kukutana nao, basi inaenda kukutana na maproducer, inaenda kukutana na waimbaji wa nyimbo. Kwa maana hiyo sasa msanii atasikiliza touch zilizofanywa kwenye hiyo ngoma, atapata wazo kwamba na mimi nyimbo yangu fulani nilikuwa nataka iguswe kama hivi. Kwa hiyo ataanza kutaka kujua ngoma hii imefanywa wapi. Akigundua kama ni wewe umefanya, basi moja kwa moja atakufuata kutokana na ile sign ya beats ambayo ameisikia pale. Hilo ni wazo kubwa sana nataka nikupe. Na ni muhimu kutengeneza touch zako ambazo touch zako hizo ziwe ni kama saini yako katika biti. Hata ukitengeneza biti la aina gani, lakini kuwe na aina fulani hivi ya touch zako ambazo hizo zisifanane na producer yoyote. Ukimkuta Aba hawezi kupiga beats bila kuweka zile mute guitar fulani hivi ambazo huwa anazipanga katika mfumo wa tofauti sana. Lakini pia hawezi piga biti kadhaa bila kupiga toms fulani hivi afu akazipiga kama rhythm. Huwa anapiga voice fulani hivi zinakuwa kama toms anazipiga. Ili lengo lake kubwa ni ile ndo sign yake, ndo utambulisho wake. Kwa hiyo beat ya Aba ukiplay tu unajua huyu ni Aba. Yes, hapa hii ngoma imepigwa na Aba Process. Kwa hiyo kitu cha kwanza, sign, touch zako uzitengeneze vizuri, hakikisha unatengeneza kitu cha maana. Hilo ni wazo langu kutoka kwangu ambalo kama ukilizingatia unaweza ukawa ni moja kati ya producer the best zaidi. Twende kazi. Kamziki chetu nilikuwa na kitu kidogo sana siku ya leo, ni kutengeneza percussions zilingane na nini na kodi kama hivyo. Hapo mambo mengine tukutane tena next time, wakati mwingine tutaendelea kumalizia kabiti chetu.
Mpaka tuhakikishe kameisha hivyo kimtindo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo nilitamani kujuza, lakini pia kuhusiana na package tofauti tofauti za voice tofauti tofauti zenye percussion tofauti tofauti, yani unahitaji namna hiyo. Hii ni mizigo yote ambayo unaweza kuipata mahali popote ulipo, ni cheki tu kwa simu, kuachia mzigo. Hiyo ni package ambayo iko full, ina kila aina ya kitu, yani kila aina ya percussion zipo humo, lakini rhythm code ambazo zimekwisha tengeneza kabisa, mid code zipo humo, na vitu vingi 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 unavipata humo. Nicheki kupitia namba za simu ziko hapo description, kisha tubonge jamani.